Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, mbunge wa Likuyani Dr. Enoch Kibunguchy anadai maisha yake yamo hatarini baada ya kunusurika kifo jana usiku ama usiku wa kuamkia leo, ambapo gari lake lilivamiwa na dereva wake kupigwa risasi na wahalifu ambao walitoroka na hilo gari. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei ana taarifa hiyo.
Kibunguchy amedai kuwa ushindani mkali baina yake na wapinzani wake wa siasa umechangia hali hiyo, huku akizitaka idara za usalama kuchunguza hali ambapo dereva wake jana usiku katika hali ya kutatanisha.
Bullet that killed Douglas was actually meant for me. For various reasons, we have had a lot of acrimony since.
Nikapigwa simu ya kwamba wameua mume wangu.
Na ufanyie mtu kama huyu Douglas awache watoto wake yatima kama mimi, mimi nasikia uchungu.
Gari hilo lilipatikana katika eneo la Kipsomba kwenye kaunti ya Uasin Gishu, umbali wa kilomita chache kutoka eneo la mkasa.
Pengine walifikiri pengine mimi ndio mheshimiwa, na sikulala chini, badala nika mbio nikazima taa.
Let us leave the security agents to do their work. But I know the who are behind whoever pulled the trigger. And to me, in my mind, I blame two people.
Usalama wake iko mzuri, lakini akwenda na security vile inatakikana.
Sehemu ya tukio hilo linapigwa msasa, huku gari hilo aina ya Mitsubishi Pajero likizuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Matunda.
The killers will not be found. We shall retreat into the Luhya customs. We shall go back to what our forefathers used to do. Yes.
Mwili wa dereva aliyeuliwa unahifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret. Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo